Kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha katika mkutano huu muhimu ambao madhumuni yake ni kupeana mrejesho wa yale tuliyojadiliana katika mkutano wetu wa hivi majuzi wa tarehe 23 mwezi Machi mwaka huu. Mkutano huo ulihusu utekelezaji wa mazoezi ya uwekaji wazi wa daftari la awali na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa awamu ya pili. Napenda pia kuwashukuru kwa mwitikio wenu wa kuhudhuria katika mkutano huu licha ya majukumu mengi muhimu mlionayo. Uwepo wenu ni muhimu na tume inauthamini sana. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, kama nilivyotangulia kusema, mkutano huu umelenga zaidi katika kuleta mrejesho wa yale yaliyojadiliwa katika mkutano uliopita. Mtakumbuka katika mkutano ule tume iliahidi kuyafanyia kazi maoni, ushauri na mapendekezo yenu kwa kukutana na kushauriana na wadau wengine na pia kuwapa ninyi taarifa juu ya mabadiliko yoyote yatakayoweza kujitokeza kabla ya uboreshaji wa daftari la kudumu awamu ya pili. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, baada ya mashauriano na wadau wakuu wengine, tume imeona vyema kuendelea na mazoezi hayo mawili kwa kuzingatia tahadhari za kiafya kama inavyoshauriwa na wataalamu wa masuala hayo. Tayari tume imeshanunua vifaa kinga vinavyotakiwa kwa ajili ya kuchukua tahadhari za maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya Corona, na tayari tume imetoa maelekezo kwa watendaji wa uboreshaji awamu ya pili kuzingatia miongozo ya afya. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, kama tulivyowataarifu katika mkutano wetu uliopita, uwekaji wazi wa daftari la awali utafanyika sambamba na uboreshaji wa daftari awamu ya pili. Napenda kuwafahamisha kwamba mazoezi hayo kama nilivyowataarifu kwenye mkutano uliopita yataanza rasmi tarehe 17 mwezi Aprili mwaka huu. Kwa maana hiyo, tarehe mliojulishwa viongozi wa vyama vya siasa ya kuanza zoezi la uboreshaji rasmi awamu ya pili haina mabadiliko yoyote, na kama ilivyosema, uboreshaji wa awamu ya pili utaanza rasmi tarehe 17 mwezi Aprili mwaka huu. Kwa mujibu wa ratiba mtakayopewa, mazoezi hayo yatakamilika tarehe 4 mwezi Mei mwaka huu kwa nchi nzima. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, mazoezi ya uwekaji wazi wa daftari la awali na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura yatafanyika kwa siku 3 tu kwenye kila mkoa na katika ruti 2 badala ya ruti 3 zilizopangwa hapo awali, na yatazingatia wakati wote tahadhari zinazoshauriwa na serikali na wataalamu wa afya. Katika ruti ya kwanza, mazoezi haya yatafanyika kuanzia tarehe 17 Aprili hadi tarehe 19 Aprili mwaka huu. Jumla ya mikoa 12 na vituo vya uandikishaji 2005 vitahusika. Katika ruti hii ya kwanza, mikoa itakayohusika ni pamoja na Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Tanga, Mara, Simiyu na Mwanza. Mikoa mingine ni Shinyanga, Geita, Kagera, Kigoma na Tabora. Kwa upande wa ruti ya pili, mazoezi haya yatafanyika kuanzia tarehe 2 Mei hadi tarehe 4 Mei mwaka huu. Maeneo yatakayohusika katika ruti hii ya pili ni pamoja na Tanzania Zanzibar na mikoa 14 ya Tanzania Bara, ambapo vituo vya kuandikisha wapiga kura vipatavyo 2001 vitahusika. Mikoa ya Tanzania Bara itakayofikiwa kwenye ruti ya pili ni Katavi, Singida, Dodoma, Iringa, Songwe, Njombe, Ruvuma, Lindi, Mtwara, Morogoro, Pwani na Dar es Salaam. Jumla ya vituo vya kuandikisha wapiga kura vitakavyotumika katika awamu ya pili ya uboreshaji wa daftari ni 4006 badala ya 8031 tulivyowaeleza awali kwenye mkutano uliopita. Kati ya hivyo vituo 3956 vitakuwa Tanzania Bara na vituo 50 vitakuwa Tanzania Zanzibar. Leo tume itawakabidhi orodha mpya ya vituo hivyo vitakavyotumika katika uboreshaji wa daftari awamu ya pili. Orodha ya vituo vya uandikishaji mliogawiwa kwenye mkutano wetu wa tarehe 23 mwezi Machi mwaka huu haitatumika. Naomba nirudie hapo kwamba orodha ya vituo vya uandikishaji mlivyogawiwa kwenye mkutano wetu wa hivi majuzi wa tarehe 23 mwezi Machi mwaka huu havitatumika. Hiyo orodha haitatumika. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, uboreshaji huu wa awamu ya pili utafanyika katika kila kata ambapo kutakuwa na mwandishi msaidizi na BVR kit operator ambao watakuwa na orodha ya vituo vyote katika kata husika. Watendaji hawa watakuwa na uwezo wa kuboresha taarifa za mpiga kura yeyote atakayefika kituoni. Aidha, mpiga kura atakayefika kituoni ataandikishwa kulingana na kituo atakachopigia kura siku ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu ndani ya kata husika. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, upande wa uwekaji wazi wa daftari la awali, orodha ya wapiga kura itabandikwa katika kila kituo kilichotumika kuandikisha wapiga kura katika awamu ya kwanza ya uboreshaji wa daftari. Mpiga kura ambaye atakuwa amehakiki taarifa zake na kuhitaji kufanyiwa marekebisho au mpiga kura anayehitaji kumwekea pingamizi mpiga kura mwingine atatakiwa kwenda kwenye kituo cha kata husika kilichopangwa. Zoezi hili la uwekaji wazi daftari litawahusu wapiga kura wote wakiwemo wale walioandikishwa mwaka wa 2015 na wale walioandikishwa katika awamu ya kwanza ya uboreshaji wa daftari. Aidha, utaratibu wa kuweka pingamizi kwa aliyeandikishwa utafanyika kwa mujibu wa kifungu cha 24 kifungu kimoja cha kwanza cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa. Mtu yoyote ambaye jina lake lipo kwenye daftari la awali la mpiga kura Anaweza kuweka pingamizi dhidi ya kuendelea kuwepo kwa jina lake mwenyewe au jina la mtu mwingine yeyote iwapo mtu huyo atakuwa amepoteza sifa za kuwemo kwenye daftari au amefariki. Vivyo hivyo, pingamizi la uandikishwaji linaweza pia kuwekwa na mkurugenzi wa uchaguzi, afisa mwandikishaji au afisa mwandikishaji msaidizi. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, mpiga kura anayetaka kuweka pingamizi atatakiwa kufika kituoni na kujaza fomu maalum ambayo inafahamika kama fomu namba 3B, ambayo pamoja na mambo mengine itamtaka atoe sababu za kuweka pingamizi hilo. Mweka pingamizi anatakiwa kuwasilisha pingamizi ndani ya siku 7 kuanzia siku ya mwisho ya uwekaji wazi wa daftari la awali katika eneo husika. Pingamizi hilo litafanyiwa kazi na afisa mwandikishaji au afisa mwandikishaji msaidizi ndani ya siku 7 na kisha kutolewa uamuzi. Uamuzi huo unaweza kukatiwa rufaa katika mahakama ya wilaya na mahakama hiyo inatakiwa kutoa uamuzi ndani ya siku 14 tangu tarehe ya rufaa kupokelewa mahakamani. Uamuzi wa mahakama hiyo utakuwa ni wa mwisho kwa mujibu wa sheria. Kimsingi, uwekaji wazi wa daftari kama ilivyo kwa uboreshaji wa daftari utazingatia sheria za uchaguzi na kanuni zilizotungwa chini ya sheria hizo. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, napenda kutumia nafasi hii kuwakumbusha tena njia zitakazotumika katika uhakiki wa taarifa za wapiga kura kama ifuatavyo. Kwanza ni kwa wapiga kura wenyewe kufika katika vituo walivyojiandikisha na kuhakiki taarifa zao katika orodha itakayokuwa imebandikwa katika vituo hivyo. Pili ni kwa kutumia mfumo wa Voters Interaction System, yani VIS, ambapo mpiga kura kupitia simu yake ya kiganjani atapiga namba nyota 152 nyota 00 reli na kufuata maelekezo yatakayomwezesha kuhakiki taarifa zake. Huduma hii kama nilivyosema kwenye mkutano uliopita ni huduma ya bure. Vile vile kwa kupitia tovuti ya tume, mtaikumbuka www.nec.go.tz. Mpiga kura atahakiki taarifa zake katika sehemu iliyoandikwa uhakiki na kuendelea kufuata maelekezo. Tatu ni kupitia kituo cha huduma kwa wapiga kura, yani call center, ambapo wananchi watapiga simu bure kupitia namba ya simu ya kituo ambayo ni 0800782100 na kupata usaidizi katika kuhakiki taarifa zao. Tume imeweka njia zote hizo ili kuwapa urahisi wapiga kura wote kuhakiki taarifa zao. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, kama mnavyofahamu, tume hutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni na taratibu. Nitoe rai kwenu viongozi wa vyama vya siasa kuzingatia wakati wote katiba, sheria, kanuni na taratibu za uboreshaji na uwekaji wazi wa awali wa daftari la kudumu la wapiga kura. Na wasisitiza wananchi waliojiandikisha kwenye daftari la wapiga kura mwaka wa 2015 na wale waliojiandikisha katika uboreshaji wa daftari awamu ya kwanza kujitokeza kwa wingi kuhakiki taarifa zao pindi daftari litakapowekwa wazi katika maeneo yao, na watumie njia nyingine za uhakiki zilizoelezwa hapo juu. Pia watumie nafasi hiyo Kuwawekea pingamizi wananchi wasio na sifa za kuwemo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Aidha, niwaombe wananchi hususan wale wenye sifa ya kujiandikisha kama wapiga kura wapya wasisubiri kujitokeza siku za mwisho mwa zoezi, bali wafike vituoni mara tu zoezi litakapowafikia na watunze kadi zao. Vile vile ni muhimu kwa wananchi kuendelea kuzingatia tahadhari za kiafya zilizowekwa katika vituo vya kuandikisha wapiga kura ili kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 katika kipindi chote cha zoezi hili muhimu kitaifa. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, katika kuhitimisha, napenda kuwashukuru sana tena sana kwa kuitikia wito wetu wa kuhudhuria mkutano huu na zaidi kwa ushirikiano wenu wa siku zote.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.